Kutokana na uzoefu wetu wa muda mrefu kwenye hii huduma ya wafanyakazi wa nyumbani, watu wengi wanahitaji wafanyakazi wa nyumbani ambao wana uwezo wa kufanya kazi kwa level ya ubora, ambao hapa kwetu tunawaita professional, mishahara yao ni 500,000, au smart ambao mishahara yao ni 300,000. Wengi sana, mtu anapokuja anakuambia mimi nahitaji dada, ukimsikiliza majukumu alionayo na namna matarajio yake, namna ambavyo anataka huyu dada akafanye kazi, unaona kabisa huyu anahitaji professional dada au smart dada. Professional dada na smart dada tofauti yao ni nini? Professional amesomea professional moja ya kwamba either amesomea mapishi, amesoma masuala ya housekeeping yanayojumuisha usafi, au amesomea malezi ya watoto. Sasa huyu kwa kuwa ameenda shule kuspecialize hiyo taaluma, tunamtambua kama professional. Sasa huyo kwa kuwa ni professional kwenye eneo hili la kazi za nyumbani, ukija hapa umesoma jambo lingine tofauti na eneo la malezi au housekeeping au mapishi, hatukutambui kama professional kwa sababu unakuja huku kwenye taaluma ya masuala ya home care, mambo ya nyumbani, kuangalia nyumba, kumanage nyumba. Kwa hiyo tunakutambua wewe ni professional endapo umesomea hayo maeneo hayo matatu. Aidha ni malezi ya watoto, kwa sababu watoto wanalelewa nyumbani, wamezaliwa nyumbani, au ni usafi, nyumba zetu zinahitaji usafi wa kufua, usafi, kusafisha nyumba na kadhalika, yote yanayohusiana na usafi, au mapishi, watu wanahitaji kula. Kwa hiyo ukija umesomea kati ya maeneo hayo, tunakutambua kama professional. Mshahara ni 300,000. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana uwezo wake, huwa tunashauri kwamba huyo professional ndio hatakupa stress. Yaani ni mtu ambaye wewe unamwambia tu unachotaka kula, yeye anaingia kwenye recipe anakupikia chochote, hata kama yani yeye hajui kukipika. Ni rahisi mtu ambaye amesomea mapishi kuweza kujiongeza na kupika vizuri ya. Sasa smart ni dada ambaye upeo wake ni mkubwa. Walio wengi wamesoma kuanzia form 4, form 6, chuo, wamesoma kozi mbalimbali, lakini form 4 ni wachache ambao wana uwezo wa smart. Form 4 zetu walio wengi bado wanarudi chini. Okay, kwa hiyo ni form 4 ile ambayo ni yani ni mtu ambaye yuko vizuri sana kiakili, kwa maana ya kwamba sio mtu ambaye unamwelekeza mara nyingi, ni mtu ambaye anajiongeza, ni mtu ambaye anajitambua na uwezo wa kuongea Kiingereza kidogo, kwa sababu watu wengi wana watoto ambao wanasoma shule ambazo sio hizi za Kayumba, ambazo unakuta watoto wanaongea Kiingereza sana. Kwa hiyo hawa wadada wanakuwa kidogo wanaweza kumsikiliza mtoto na kuelewa kwamba mtoto anahitaji nini, lakini pia anaweza akamsaidia kwenye masuala yake ya homework, lakini haja specialize kwenye hizi kazi za ndani. Yaani sio mtu ambaye ni mwenye taaluma, huwezi kumuita professional. Kwa hiyo unapoagiza smart dada, sio kwamba anakuja anajua kila kitu, hapana. Huyu ni mtu ambaye upeo wake ni mkubwa kutokana na amepanuka kielimu, kiufahamu, yuko smart, ni mtu ambaye anaweza kujiongeza, ni mtu ambaye anaweza kujiongoza ya. Kwa hiyo huyo ndio tunamtambua kama smart. Na walio wengi ni wale unakuta wamesoma kwenye taaluma tofauti tofauti ambazo ni tofauti na hizi za kazi za nyumbani, lakini kwa sababu ya changamoto za ajira anaamua aje kuliko kukaa tu nyumbani, anasubiri hizo ajira ambazo ni za taaluma yake. Kwa hiyo anakuja huku kutafuta hela ili aweze kufanya hata biashara. Kwa hiyo hao ndio tunawatambua kama smart na mishahara yao ni 300,000 kwa mwezi. Sasa tuna makundi mawili ambayo mabosi wengi ndio wanakimbiliaga kuchukua hayo makundi, lakini wanakimbilia kuchukua hayo makundi kwa sababu ya kipato wanachowalipa, lakini expectation za mabosi ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta bosi ana matarajio ya kufanyiwa kazi katika level ya professional au smart, lakini yeye anataka kulipa traditional. Traditional kuna wako aina mbili tumewatofautisha. Kuna traditional, wa traditional sasa ni wale wadada ambao yani wale wa kawaida ambao watu waliwazoea kuagiza kijijini analetewa, au madalali wengi wanadili lao traditional. Kwa hiyo huyo traditional ni dada ambaye anahitaji sana maelekezo. Tofauti yao sasa hapa kwetu kuna anayelipwa 100,000 na anayelipwa 150,000. Anayelipwa 100,000 ni traditional ambaye ndo anaanza kufanya hizi kazi kama ajira. Amekuwa anafanya tu hizo kazi nyumbani kwao, hajawahi kuajiriwa mahali kama dada wa kazi za ndani.
Alafu tuna traditional plus ambayo kinachoongezeka ni kwamba huyu alishawahi kufanya kazi za ndani, ana uzoefu kidogo wa hizi kazi, lakini upeo wao unalingana. Upeo wao yani ni mmoja, ni watu wa kuelekeza sana, ni watu wa kusimamia sana. Na hawa mara nyingi huwa hatushauri kwa watu ambao hawakai nyumbani muda mwingi, anataka amchukue dada amwache kuanzia asubuhi mpaka jioni peke yake na bado ana mtoto mdogo, huwa haturecommend kabisa, kutokana na uzoefu tulionao kwamba ni watu ambao wanahitaji kusimamiwa. Sasa wewe ukimchukua huyo traditional alafu wewe haupo kumsimamia, kwetu sisi tunaona hiyo ni riski kidogo. Kwa hiyo huwa tunapenda kushauri kama haupo nyumbani, hauna muda wa kumsimamia dada, unataka dada ambaye akifika, yani unamwelekeza kidogo tu anaendelea, huyo ni kati ya smart au professional. Lakini ukishashuka kwa sababu za hali zetu za kiuchumi, ukaja kwenye huyu dada ambaye ni traditional au traditional plus, huyo wa 100,000 au 150,000, basi hapo ukae kwa utulivu, uende naye polepole, ehe, kwa sababu anahitaji maelekezo. Sasa kuna wale wanasema yani nimlipe dada 100,000 alafu bado nimwelekeze kazi. Oh my friend, kwa sababu bado tuko kwenye zama za kulipa wadada 20,000 30,000, ndio maana unaona 100,000 ni kubwa. 100,000 sisi ni hapa kwetu, nazungumzia kwenye mradi wa Wadada Center. Sisi hapa 100,000 ni hela ndogo kabisa ya kuanzia, na dada unayemchukua kumlipa 100,000 inabidi umwelekeze, okay? Kwa sababu wao bado ni watu ambao wanahitaji supervision, wanahitaji maelekezo, wanahitaji kuelekezwa, wanahitaji kufundishwa, yani wanahitaji hivyo. Unataka dada ambaye huhitaji kupiga kelele, tunazungumzia 300,000, 500,000. 300,000 ni smart, upeo wake ni mkubwa, utamwelekeza kidogo, ana uwezo wa kujiongeza, okay, na kujiongoza. Lakini 500,000 hutaki shida, unataka mtu ambaye tayari yani akifika nyumbani ni kama hotelini, ana take off, mambo yanaenda. Oh, mi napendaga kusema tu kwamba ni kwa sababu watu wameshazoea. Unajua tunaishi kwa mazoea, mazoea yale ya mila na tamaduni kwamba dada lazima umlipe mshahara mdogo sana hata kama una uwezo. Dada utataka dada ambaye anafanya minimum, au unamchukua huyo alafu unaanza kupambana naye sana, kutumia nguvu kubwa. Tubadilishe jamani fikra zetu. Tumeacha kutumia visimu vya viswaswadu miaka mingi, sasa hivi tuna ma smartphone na tunajua tofauti ya kiswaswadu na smartphone. Hata wadada wakijaga huwa tunawaambia tofauti ya simu ya kiswaswadu na smartphone ni nini, wao.